Namna ya kumtambua mwenzi sahihi aliyeumbwa kwa ajili yako. Yaani kama hautoelewa, hautokuja kuelewa tena. Naomba tufanye hivi. Sema mimi. Yaani kama sitoelewa leo, sielewi tena kuhusu mahusiano, hautoelewa. Kwa hiyo na imani yoyote ambayo uko hapa, sisi lengo la Let's Talk About Life sio kukufanya ujue vitu vingi. Lengo ni wewe uelewe. Sio uelewe tu, usaidike. Sasa moja, mahusiano tofauti tofauti unaweza kutengeneza bomu. Ni sawa unakusanya kampuni la Voda, alisema kuna bwana mmoja unaunganisha kampuni ya Voda na kampuni ya tumbaku afu ziishi pamoja. Hakuna mifumo sawa. Maana kitakachotokea ni break up, si ndio? Sasa kigezo cha kwanza ambacho watu wengi wanakitumia kwenye mahusiano kuangalia mtu sahihi wa kuhusiana naye ni fedha. Na hiki kimewaangusha watu wengi sana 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 sana. Pengine hata wewe unanisikiliza muda huu, unaweza kuwa kwenye mahusiano. Wangapi wako single sasa hivi?
Tuelewe.
Wangapi wapo single?
Tuelewe wengine.
Eh?
Tuelewe wengine.
Tutapiga picha muone, tutapiga picha muonekane mloko single.
Ah, sawa. Wangapi wanahusiana? Lakini kuna watu ambao ni ectomorph. Hawa ni wembamba. Yaani huyu mwembamba hata anywe mafuta ya kula, ale chips afanye nini? Yaani wewe ni mwembamba tu. Sawa eh? Huo ni muonekano. Lakini kwenye muonekano tunazungumzia pia appearance, dress code. Umeona eh? Namna ambavyo unavyovaa, lakini pia tunaangalia namna ambavyo unavyoonekana. Kila mmoja na namna ambavyo anamuona mtu mwingine, si ndio? Perception. Kwa mfano nikisema leo naenda kunanilii kumfanyia courtship dada Irene, nishashindwa basi. Umeona? Ngoja nimeshare mfano wangu kwa mtu mwingine. Labda nani yuko single sasa? Au Grace. Na amefundisha kitu kizuri sana kwenye Apex. Kuna mtu aliulizia miaka kwamba ni mwaka gani unaweza ukadate sijui nini, nitawaelezea vyote hivi. Sasa maana yake ni kwamba katika kila namna ambavyo mtu anavutiwa na mtu, maana yake kuna kigezo cha muonekano, appearance, dress code, kunukia, sauti, talking, namna unavyozungumza. Hivyo ni vitu vya msingi sana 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 sana. Hiko ni kigezo ngapi? Cha pili. Cha tatu, watu wanaangalia sana masuala mazima ya dini, imani. Sawa? Imani ni kitu ambacho kinawafanya watu wengi waingie kwenye mahusiano kwamba anaonekana kama mtumishi wa Mungu huyu, hebu ngoja niingie naye kwenye mahusiano kwa sababu ni mtumishi wa Mungu. Au huyu anaonekana kama vile ni wa dini yangu, huyu ni mlokole au huyu Mroma, tutaendana sawa. Haiko hivyo. Sawa eh? Kwenye mahusiano hata kama mkiwa na dini sawa, mnaweza mkaitilafiana. Ila kizuri ni kwamba kama endapo utaingia kwenye mahusiano na mtu ambaye mna dini sawa, itawasaidia. Na ndio maana nikasema hivi, ni ngumu sana kuunganisha kampuni tofauti, la tumbaku, la Voda, eti zikae pamoja hivi. Mwisho wa siku huyu anaweza yani hakutakuwa na nanili, si unanielewa hapo? Hakutakuwa na mwelekeo, si ndio? Kwa maana yake ni kwamba katika mahusiano kigezo cha nanili cha nini? Cha tatu ambacho nimwambia ni muhimu vile vile kukizingatia. Lakini pia kuna kigezo cha nne. Sawa? Hapo tunaangalia swala zima la uwezo. Uwezo, talent. Kuna watu wanavutiwa na watu kwa sababu wana vipaji, kwamba huyu anaweza kucheza, huyu anaweza kuimba, huyu anaweza kuchora, kwamba nikiingia na huyu kwenye mahusiano, huyu atanifaa kwa sababu ataniburudisha. Just because he or she is a comedian, she will make me laugh.
So unaenda kulala bado.
Haipo hivyo. Hey. Umeona? Maana ni kwamba wewe unaingia kwa sababu ya mtu fulani na kipaji fulani. That's not relationship how it works. Si tupo sawa hapo? Sasa kwa sababu ya muda, dakika kadhaa zimebaki, ngoja niende kwenye vigezo vitakavyokusaidia kuweza kumtambalo za kusaidia wewe kuweza kufahamu kwamba huyu ni mwenzi wako. Ni core value. Core values, baada niulize swali la mwisho kwamba nani ambaye pengine ana vigezo vya mtu ambaye anahitaji kuwa naye kwenye maisha yake? Nani? Kaandika yani kwenye diary kabisa kwamba hivi ndivyo vigezo vya mtu ambaye anamhitaji, au pengine unasubiria tu atakayekuja huyo mimi sijui. Una vigezo? Hongera sana. Ni vizuri kama endapo utakuwa na vigezo ambavyo vimeandikwa kwenye diary kwamba nataka vigezo hivi. Nataka huyu aje kwenye maisha yangu hivi na hivi. Andika hata sita. Those are for you, special for you. Manake jinsi utakavyokuwa unavipitia au utakavyoviandika, manake vita magnify the way that partner will be attracted wherever there. Takuja kuna sifa nyingine ambayo itaelezea namna ambavyo mtu ambaye anakustahili au ni sahihi kwako anaweza akavutiwa na wewe. Kuna core values, manake pia kuna hobbies, anapenda nini?
Mimi napenda movie labda, huyu mwingine anapenda kuimba, huyu anapenda kusali kwenda kanisani, wewe hupendi kwenda kusali kanisani. Anapenda vitu gani? Anapenda kusafiri, wewe hupendi kusafiri. Hobbies, kuna core values hapo. Huyu anapenda kusoma, anapenda motivation. Just look, unapokuwa unajaribu kumdadisi au kumanalyze mwenzi wako, kuna vitu fulani ambavyo pengine anaweza akawa hafanyi, unafanya wewe tu. Yaani kila kitu lazima umwambie. Wewe fanya hivi, nimesahau. Unakuta unatumia nguvu kubwa kuweza yaani wewe unatumia nguvu kubwa ukipima ule mzani wa msaada, eh? Kuna mtu mmoja nilikuwa na mshauri. Actually maybe pia naua na cancel wanandoa. Sijaoa lakini nimesha cancel ndoa hata zaidi ya 60.
Kijana.
Na juzi pia, sasa ngoja niwape mfano mwepesi huu. Juzi kuna binti mmoja alinipigia simu kwa redio, na vipindi kwa redio kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa, TBC. Alinipigia simu akaniambiaje? Kikweli sasa hivi najisikia vibaya sana. Unaona? Kwa sababu kuna sehemu nimetoka Dodoma, wananiambia kuna mtu ambaye niliwahi kutembea naye ameathirika. Unaona? Sasa najisikia vibaya, sio na mimi nimeathirika. Nikamwambia sikiliza, taarifa huwa inakuja neutral, but the way you respond it affect you. Nikamcancel, nikamweka sawa, asifu kapima amekuta na ameathirika, lakini she is okay, she is happy. Right relationship are just like electric current. The right ones light up your life, but the wrong connection shock you forever. Manake ni kwamba kama endapo ukipata mtu sahihi, atakufanya uwake. You'll be energized. Alafu utakuwa na confidence, you'll be courageous. Yaani atakufanya ujiamini whatever, everything about your life will change completely. Si tupo sawa? Na kuna muda pia kama endapo ukipata mtu ambaye mnapendana, hata hamwezi kuzeeka, mtakuwa mnaonekana watoto tu kila siku, kwa sababu when you meet you cherish. You become more happy. Say baby, I miss you. Hey, okay, I miss you too. Let's go. Si tuko sawa lakini hapo? Lakini wewe unadate na mtu labda umeingia kwenye mahusiano au pengine, na kingine ambacho nisahau kusema ni kwamba kuna watu ambao wanaingia kwenye mahusiano kwa sababu ya kushawishiwa. Hii ni mbaya kabisa yani. Umeshawishiwa na mazingira, umeshawishiwa na kazi, yaani marafiki pia wamekushawishi. Kuna mtu mmoja na yeye pia hii ni ndoa pia. Alishawishiwa aolewe na mtu. Japokuwa sio ame break up. Kuna ndoa. Kwa sababu alikuwa anampiga, ni mlevi. Na mimi nimetoka kusoma India, nimerudi huku, mama akaniambia inabidi niolewe kwa sababu sasa hivi umri umeenda. Umeona ndio masuala ya Apex haya sasa. Umeona? Kwa pengine Apex ikifika kwenye climax, soko litakuwa halipo. Umeona? Kwa maana yake sasa huyu, okay, I'm just finishing, I'm winding up. Kwa maana yake alipata shida ya kuweza kujua nini ambacho anatakiwa afanyaje? Aamue, kwa sababu walikuwa wanamwamulia wazazi, sio yeye. Hilo pia ni tatizo. Kwa kuna muda pia kwenye maisha yetu we need to decide by ourselves kwamba mimi binafsi what do I fit in? Na changamoto kubwa ambayo pengine inawaathiri watu wengi ni kwenye miaka 12, ambapo hapa kisaikolojia nasema kwamba ni the phase of identity, kwamba usipojitambua au usipopata mtu wa kusimamia miaka 12, ina maana huku juu utakwenda kupoteza. There is where the confusion starts or begin. Kwamba watu ambao walielewa vizuri wakakua, maana yake waliweza kufanyaje? Kuwa na mahusiano mazuri na wapenzi wao, lakini pia na watu wao wa karibu. Let me wind up by this last point. Nasema timing. Kwamba mahusiano mazuri sasa pengine huwa yanakuwaje, labda pengine ni muda gani ambapo wewe unatakiwa uingie kwenye mahusiano au utajuaje ni mahusiano sahihi katika muda fulani? Mahusiano sahihi huwa yanakuja pale unapokuwa tayari. Sawa? Mahusiano sahihi huwa yanakuja pale unapokuwa tayari. Sasa wewe mtu kakutongoza labda, au pengine umekutana na dada, anakwambia nimekupenda bwana. Na unajiuliza, si nimkubalie? Hivi wewe unajielewa kweli wewe? Maana yake hujapanga yani. It's not an accident, you plan. You have relationship goals kwamba nataka baada ya muda fulani mimi niingie kwenye mahusiano. You can plan. Si unanielewa? Usikurupuke tu kwa sababu labda sasa na mimi binafsi nahisi nahitaji kuhusiana. Why my friend, both of them they have couples, eh? Labda kuna couple night. Mimi naenda mwenyewe tu peke yangu labda what this? Plan kwamba nataka baada ya miaka 3 nihusiane. It's possible. Plan, have a plan, a clear plan. Na wakati mwingine pia huwa inatokea labda pengine anakuja tu mtu ambaye unaona kabisa why this person kama ana fiti fiti hivi, yani shishi hivi na hivi na hivi. Sasa kisaikolojia inachukua siku 172 kuweza kumtambua kama mtu anakufaa au hakufai. 172 ni miezi kama 5 na point point. Sawa eh? Kwa hiyo kama endapo uko na mahusiano au kama endapo utaingia kwenye mahusiano, jitahidi ufanye assessment katika kipindi hiki, kitakusaidia kuweza kujua kama huyu mtu anakufaa au hakufai. La sivyo utahamahama. Utahama, utahama. Unasema when you play for the lane, be ready to bear for the mud.
Ukiomba mvua kuwa tayari pia kufanyaje? Kupokea matope, kwa sababu mvua haiji kama mvua peke yake. Kwa hiyo ni vizuri pia kama endapo wewe ni mtu ambaye unaamini, jaribu kujiposition kwa busara, lakini pia angalia na qualification. Huwezi kuniambia eti Mungu, eti mimi nataka labda mwanamke mzuri. No, you create imagination, you paint a picture. Nataka awe mrefu au nataka okay, rangi sitaki. Nataka pengine awe mnene, lakini akiwa mnene nitambebaje leo nikienda beach? No. Yani you plan, but on the meantime unakuwa unampa Mungu aamue kwamba I need a such partner, but this partner is special for me. Kwa kama atakuja, naamini Mungu atanipa nguvu za kumbeba hata kama ni bonge. Si mnanielewa? Au kama pengine ni, yani unajua kuna namna pia ambavyo tunaona vitu, si ndio? Eh? Jamani, si tuko sawa?
Point of reference.
Kwa maana yake kuna vitu baadhi ambavyo mnapaswa kuvizingatia. Nimezungumza kwa kifupi sana. Yani this just brief. But I have a lot to share.
I think our time is absolutely over and we are running out of time. Thank you very much, Mr. Kalungu, and we have a lot of questions. I will allow three.
Moja moja.